Mpendwa msikilizaji wa Simulizi Mix, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa simulizi yetu hii ya Sanduku la Siri. Hii ni sehemu ya 6. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea na sehemu ya 6, nikukumbushe tu tulipoishia katika sehemu ya 5. Nyani huyo mkubwa aliyepanda hewani kuliko nyani Moga akavimbisha kifua chake akimtia mkwara na kujipigapiga kifuani. Nyani Moga naye pamoja na udogo wake alionao hakukubali kabisa kuchukuliwa mrembo wake kizembe, mrembo aliyempata kwa jasho na damu. Akajivimbisha hivyo hivyo huku akijipigapiga kifua na yeye akionyesha umwamba. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Wote waliongea wakioneshana umwamba na kurukiana, wakianza kutwangana makonde, huku nyani huyo mrembo akitazama tu na kushindwa kuingilia ugomvi huo wa wanaume. Karibu tuendelee bila kuchelewa msikilizaji. Nyani Moga na yule nyani mgeni mkubwa walianza kutandikana juu ya mti. Yule nyani jike mrembo akishuhudia pambano hilo la kumgombania yeye, lakini akishindwa kuingilia ugomvi huo wa wanaume, akibaki ameshika tama tu akihofia usalama hasa wa Moga ambaye alikuwa ni mdogo sana kwa nyani huyo mkubwa na mbabe, pamoja na mwili mdogo aliokuwa nao Moga kimuonekano, lakini hakukubali kabisa kushindwa hata siku moja. Ndio kwanza alikomaa kupigana na nyani huyo mkubwa mithili ya sokwe aliyekuwa mbabe na mkorofi kwelikweli. Vita ilikuwa kubwa. Nyani Moga akitumia muda mwingi sana kumkwepa nyani huyo mkubwa zaidi ya muda aliotumia kumpiga. Maana kiuwezo asingeweza kupigana naye kama vile anavyopambana na warika lake. Ikabidi arukie kwenye matawi mengine, akipambana kwa kuvizia na nyani huyo akimtafuta huko huko. Nyani huyo jike mwishowe alipiga makelele kulalamika, huku akionekana kuchoshwa na ugomvi huo, akitaka uishe mara moja. Moga na nyani huyo mkubwa wakasimamisha mapambano yao na kubaki wakitazamana kwa hasira, kila mmoja akiwa amemkasirikia mwenzake, huku Moga akijikuna mwilini kuugulia kichapo alichopewa na makonde mazito kutoka kwa nyani huyo mkubwa, ambaye naye alibaki akiugulia mkono wake ambao ulizungushwa na Moga akitaka kuunyongolota akimuuma. Walipotazamana wao, kisha wote wakageuka na kumtazama nyani huyo jike mrembo sana, wakimtaka aamue moja, achague anaenda na nani. Moga akimwangalia nyani huyo jike kwa huruma, akimkumbusha jinsi yeye alivyotaabika kumwokoa ndani ya gereza ambalo alikuwa amefungiwa baada ya kukamatwa shambani kwa watu akiiba mazao ya watu, akitaka kuchemshwa supu. Moga akihatarisha maisha yake na kunusurika kukatwa panga kwa ajili yake. Na wakati huo yule nyani mkubwa naye akimtazama na kuchezesha midomo yake kana kwamba anatafuna kitu, kisha akajipigapiga kifua kuonesha umwamba wake. Wote wakanyosha mikono yao, kila mmoja akimuita nyani huyo jike aje upande wake. Akawatazama wote wawili we, akiwa njia panda, hajui aelekee kwa nani. Ndipo akamtazama Moga kwa huruma. Nyani Moga akatabasamu akijua tayari maombi yake yamekwisha kujibiwa na nyani huyo mrembo. Akajua sasa nyani huyo mrembo anakuja kwake. Lakini alichowaza sicho. Hakuamini macho yake alipomshuhudia mrembo huyo akigeuka na kumfuata yule nyani mkubwa na mgeni. Akabaki kinywa wazi huku ametoa macho tu. Nyani huyo mkubwa akajipigapiga kifua akifurahi na kumng'onga Moga. Baada ya mwanadada huyo kuja upande wake, akapigapiga midomo yake kama ngoma, akimdhihaki nyani Moga ambaye alibaki amesimama kiunyonge akitamani kulia. Kisha wakaondoka taratibu huku wakifuatana, yule nyani mkubwa akiwa ametangulia mbele na yule nyani mdogo akiwa nyuma, huku akigeuka geuka kumtazama Moga. Wakaruka matawi ya mti na kutokomea kusikojulikana. Moga akabaki ameganda peke yake kama sanamu. Alishuka kwenye mti taratibu na kiunyonge mpaka chini na kukutana na Keri ambaye alikuwa amelishika lile sanduku mkononi, huku akiwa amejawa na wasiwasi mwingi, na pete nayo akiwa ameishika mkononi yenye kitufe chekundu. Moga, tazama hiki. Ni vitu vya ajabu sana nimeviona leo mpaka naogopa, alimwambia nyani huyo ambaye wala hakumjibu kitu. Akakaa tu chini ya mti huo kinyonge sana, akionekana amejawa na mawazo mengi. Moga, kwa tatizo gani? Keri aliuliza na kutazama juu ya mti kama atamuona yule nyani jike mrembo wa Moga aliyemuokoa wakiwa wote, lakini hakumuona. Yuko wapi yule? Aliuliza. Moga akatikisa kichwa kumwambia kuwa hajui alipo. Amekuacha? Mbona sielewi Moga? Nishirikishe ndugu yangu, alimuuliza Moga. Moga akatikisa kichwa na kuashiria kuwa ni kweli ameachwa. Usijali Moga, utapata mwingine, haikuwa bahati yako ile. Twenzetu mjini, alimwambia akimnyoshea mkono. Kabla Moga hajakubali, alimwangalia Keri kwa huzuni kwanza. Alimwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akamfuata na kumpanda mwilini kinyonge. Akakaa begani kama kawaida yake, na wakaanza safari taratibu kuelekea mjini sokoni ili wakatafute chochote chakula, ingawa hawakuwa na pesa yoyote ile mkononi. Wakienda kwa imani tu, huku wakiimbaimba nyimbo za kumfariji nyani huyo ambaye alikuwa anapitia kwenye wakati mgumu sana wa kuachwa na mrembo aliyetokea kumpenda kwa kipindi kifupi sana. Walipopita kwenye mti mmoja ambao ulikuwa umenyauka hauna majani ila una matawi tu, wakawaona yule nyani jike na yule nyani mkubwa wakicheza cheza kwenye matawi ya mti huo mkubwa wakikimbizana. Nyani Moga akabaki anatazama kwa muda mrefu sana, huku Keri akijikuna kichwa kwa huruma kwa kitendo alichofanywa rafiki yake huyo cha kusalitiwa na mwanadada huyo aliyejitoa muhanga maisha yake kumsaidia asiuawe na binadamu na kugeuzwa supu. Walitembea mwendo mdogo mpaka katikati ya soko wakiangalia angalia vyakula mbalimbali, lakini hawana pesa ya kununua. Nyani Moga akaiona pete aliyoishika Keri na kumnyang'anya mkononi, akiitazama kwa makini na kuigeuza geuza. Wakiwa na sanduku lao mkononi wamelibeba, lakini wamelifunika kwa kitambaa halionekani. Wo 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 wo, alimuuliza alipoitoa pete hiyo. Ah, hiyo nimeikuta humu ndani ya sanduku. Wo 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 wo, aliuliza kwa ishara jinsi alivyolifungua hilo sanduku ambalo usiku mzima walihangaika kulifungua, lakini ilishindikana kabisa. Nilikuta tu limefunguka lenyewe, lakini asubuhi cha ajabu nilipolipekua pekua nikakutana na makaratasi makaratasi mengi sana ya zamani yameandikwa maandishi yasiyoeleweka, na ndipo nikakutana na hiyo pete. Sasa cha ajabu kingine kikubwa unajua ni kipi Moga? Wo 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 wo. Yaani nilipotaka kulifunga kabla sijachukua hiyo pete, kabla hata sijaiona kabisa, likagoma kufunguka kabisa. Nimelazimisha lakini wapi, likagoma. Lakini nilipopekua pekua na kuikuta hiyo pete na kuijaribu kuivaa, nikashangaa sanduku lile lile lililotugomea kufunguka na hata kufungika likaanza kujifunga lenyewe. Mpaka saa hizi naliogopa sana, sijui hata tulifanyaje. Natamani tulirudishe tu, maana linatafutwa mpaka na askari. Keri aliongea, na wakati huo nyani Moga akaanza kujaribu kuivaa pete hiyo ambayo alimnyang'anya rafiki na ndugu yake huyo pekee na wa karibu. Akaijaribu kidoleni, ikaanza kumvutavuta wakati akiivaa. Akashtuka na kuogopa, na ndipo akafumba macho na kuivaa bila kutazama. Ikaingia kwenye kidole chake na kumkaa vizuri. Wo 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 wo, alishangilia na kumuonyesha Keri. Moga, unajivalia tu vitu visivyoeleweka, shauri yako. Utavaa mambo ya ajabu ajabu. Vua. Keri alimwambia nyani huyo ambaye aliupeleka mkono ili kuivua pete hiyo kidoleni mwake. Lakini kabla hajafanya hivyo, akakodoa macho baada ya kuona ndizi moja nzuri kubwa iliyonona kwenye genge moja ikiwa imepangwa gengeni. Udenda ulimtoka kwa tamaa. Wo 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 wo, aliongea mwenyewe akimaanisha ametamani ndizi hiyo, lakini hana namna. Na kugeuka taratibu akikopesha uso wake asiendelee kuitazama kwa uchu zaidi, na kujikuta anaingia kwenye majaribu ya kwenda kuiba, jambo ambalo Keri halipendi kabisa kuliona. Hazikupita sekunde hata 40, akahisi kitu kinamgongagonga shingoni. Akageuka nyuma na kushangaa kuona ndizi ikiwa inaeleaelea hewani ikimfuata. Akatoa macho kwa hofu na kumpigapiga Keri kichwani ili ajionee mambo hayo ya ajabu anayoyaona yeye. Vipi? Keri aligeuza shingo kumtazama nyani huyo. Ile ndizi iliyokuwa inaeleaelea hewani, ile ile aliyokuwa ameiona na kuitamani gengeni, ikaangukia mikononi mwa nyani huyo akiwa ametoa macho. Keri alipomtazama hakuona ndizi hiyo ilivyokuja kuja, ila alimkutana tu mkononi. Nyani Moga akiwa amepigwa na butwa akageuka kutazama kwenye lile genge alipoiona ndizi hiyo, akakuta haipo pale ilipokuwa, kumaanisha kuwa ni hiyo hiyo ndio ambayo ilimfuata yeye. Leo sitakusamehe Moga. Kwa nini umeiba ndizi tena? Nishakukataza tabia ya wizi. Keri uso ulimbadilika kwa hasira.
Alipomtazama nyani huyo akasimama kabisa. Nyani Moga akazirai hapo hapo kutokana na aliyoyaona ambayo Keri alikuwa hajayaona. Nyani huyo akaanguka begani kwa Keri kinyumenyume kuelekea chini mzima mzima na ndizi yake hiyo kubwa mikononi. Basi msikilizaji, nyani Moga baada ya kuzirai alitaka kuanguka chini akitokea begani kwa Keri, lakini akadakwa mkono kabla hajaanguka na kurudishwa begani ili ajibu maswali yanayomkabili kuhusu ndizi hiyo aliyokutwa nayo mkononi, ambayo Keri alihisi lazima atakuwa ameiiba, jambo ambalo sio la kweli. Nyani Moga hakuiba popote pale, ilikuja tu yenyewe mpaka mikononi mwake alipoitamani kimawazo tu na kuongea kwa lugha yake ya Kinyani, ikiwa imetokea gengeni kwa mtu. Akamtikisa kichwa. Nyani Moga akafumbua macho na kumtazama Keri ambaye alidhani nyani huyo amejifanisha tu kuzirai baada ya kuulizwa swali kuhusu ndizi hiyo aliyoikuta mikononi mwake, akisubiri kupewa majibu ya kueleweka. Usiniigizie Moga, kwa nini umeiba ndizi? Na wakati niliipiga marufuku kabisa tabia hiyo. Wo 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 wo. Alikanusha na kutikisa kichwa akikataa kuwa hajaiba ndizi yoyote. Kama hujaiba sasa, mikononi imefikaje? Na pesa umepata wapi ya kununulia? Na ni muda gani ulioenda kununua na kurudi? Mbona sijakusikia wakati unatoka begani kwangu? Maana siku hizi nikitembea na wewe nipo makini sana kuhakikisha hutoki begani mwangu bila mimi kujua. Wo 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 wo. Alikataa kuwa ameiba akisisitiza. Lakini Keri hakukubaliana kabisa na maelezo yake kwa sababu kidhibiti alikuwa nacho mkononi muda huo huo cha kumkamatisha, yani ndizi yenyewe. Nipe. Alimuomba ndizi hiyo. Keri akaitazama taratibu na kutaka kuitupa, lakini akaona si vyema amwache Moga na njaa na kuitupa chakula hicho. Akaamua tu kumpa kishingo upande, akichukizwa na tabia ya wizi ya nyani huyo. Moga akapokea ndizi hiyo kiunyonge, huku akiitazama tazama na kuigeuza geuza akiwa hana imani nayo, huku akigeuka geuka nyuma kutazama kwenye lile genge, akiwaza na kuwazua kuwa imepaje paaje mpaka mikononi mwake, akikosa majibu. Na wakati huo huo Keri akiwa amekasirika kumuona nyani Moga anarudia tabia yake ya wizi, hakumwongelesha tena rafiki yake na ndugu yake huyo wa karibu. Alikuwa akimchukulia kama mdogo wake. Nyani Moga aliimenya ndizi taratibu na kuikata nusu akimpa Keri ambaye hakutaka hata kuitazama. Wo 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 wo, alimpelekea kinywani. Moga, sitaki chakula cha wizi. Ulishindwa kuvumilia kwa dakika chache tu mpaka tununue chakula. Wo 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 wo. Alikataa kata kata, akimwambia rafiki na ndugu yake kwamba sio yeye kuwa ameiba. Akamweleza vizuri kuwa ndizi hiyo imepaa na kuja yenyewe mpaka kwenye mikono yake. Keri akamwangalia na kutikisa kichwa kumsikitikia nyani Moga kutokana na maelezo anayoyatoa ambayo yalikuwa kama ni mzaha na mchezo kwake, maana hakulishuhudia kwa macho yake tukio hilo ambalo Moga ameliona, akishindwa kumwamini kabisa. Unanifanya mimi mtoto mdogo Moga. Tangu lini ndizi ipae juu juu, eh? Ije kwako ina mabawa? Wo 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 wo. Alimhakikishia ni kweli alichokiongea. Unapenda kuniudhi. Sipendi kukuadhibu, lakini safari nyingine sitatembea nawe kabisa. Nipe hiyo pete. Alinyoshea mkono nyani Moga akaivua pete hiyo kidoleni na kumpa Keri ambaye aliishika na kuitazama tazama akitaka kuiweka mfukoni, lakini alipoinua uso mbele akashtuka baada ya kumuona yule mzee mwenye duka la mitandio ambaye walienda dukani kwake kumuuzia mtandio wa binti wa waziri mkuu. Akataka kuwatapeli mtandio wao. Wakamkuta akiwa kwenye mkokoteni na vijana wake wanaosukuma na yeye akiwa amekaa juu na mizigo, yani marobota ya mitandio, akiwa anayapeleka dukani kwake. Akanyosha mkono kusimamisha msafara wake baada ya kuwaona Keri na nyani Moga, wabaya wake waliosababisha mpaka akapata hasara kubwa kwenye duka lake, akilazimika kulifunga kwa siku mbili bila kufanya biashara na kutimua wafanyakazi wake kadhaa, hasa yule aliyesababisha uharibifu kwa kutaka kumpiga nyani huyo, akivunjavunja meza na makabati ya vioo ya mzee huyo. Keri akafunga breki na kusimama. Moga. Wo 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 wo. Umejiandaje? Wo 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 wo. Moga aliuliza, kwa nini unaniuliza swali hilo? Kwani huoni mbele kule? Tazama. Aliambiwa akatazama.
Alitazama mbele na kutoa macho alipomuona mzee huyo na kumkumbuka. Sasa akiwa ana vijana sita. Wo, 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 wo. Alimshauri Keri wageuke wakimbie huku akimshika kichwa kabisa, na yeye akianza kugeuka begani mwa kijana huyo. Keri akafuata ushauri wa Nyani Moga na kugeuka taratibu akitazama nyuma. Wakamateni wale haraka iwezekanavyo na wahitaji hapa. Mzee huyo alitoa amri na haraka vijana wake hao sita wakaachana na mizigo hayo marobota na kuanza kuwakimbiza Keri na Nyani Moga ambao wao ndio waliotangulia kukimbia. Keri akichanja mbuga na nyani huyo akiwa begani mwake huku amemshikilia kichwa asije kuanguka. Lakini sasa mambo yalikuwa magumu kwao. Vijana hao walikuwa na mbio kupita kawaida na wakajigawa wawili wakipita pembeni pembeni, wengine wawili wakibaki katikati na wengine wawili wakipita njia ya mkato, yani shortcut, ili watokee kwa mbele na kumzuia kijana huyo asitoroke. Wamkamate na kumfikisha mbele ya mzee yule. Bosi wao alipia hasara aliyomsababishia. Wo wo wo! Nyani Moga alimhamasisha Keri aendelee kukimbia huku yeye akigeuka nyuma nyuma akiwa amejawa na wasiwasi. Kijana huyo akaona pete aliyokuwa ameshika mkononi isije ikaanguka. Akalitupa lile sanduku pembeni na kuivaa pete ile ili apate urahisi wa kukimbia bila mizigo yoyote mikononi. Akaendelea kukimbia haraka haraka na jamaa hao wakiwakaribia kutokana na msongamano wa watu uliokuwa mbele yao. Keri akakona na kuingia njia ya pembezoni akiendelea kukimbia, na ndipo alipokutana na wale waliopita njia ya mkato wakitokea huko huko alipokimbilia kwa mbele wakija. Alipogeuka nyuma akiwaza arudi alipotokea, napo akakutana na wale wa nyuma wote wanne wakija mbio mbio, ikimaanisha kama akifunga breki tu basi wameshamkamata. Moga, hapa leo hatuna ujanja, alimwambia nyani huyo ambaye alijikuna kichwa tu akiwaza namna ya kumsaidia Keri, lakini alikosa namna. Mbele walikuwa wanasubiriwa na nyuma wanakimbiliwa. Keri ikabidi akone pembeni kwenye magenge kutafuta njia kwenye viupenyo vidogo vidogo, na ndipo alipojaribu kuruka fungu moja la matunda ya mfanyabiashara mmoja aliyoyapanga pembeni, akikwepa asije akayakanyaga. Akajikuta akiruka juu juu kupita kawaida mpaka kwenye paa la genge hilo. Mwenye genge na wateja wengine wakibaki wametoa macho wanashangaa, na yeye Keri mwenyewe akibaki ametoa tu macho anashangaa. Yaani alikuwa haelewi anachokiona. Hivi hata wewe msikilizaji, kwa mfano tu hivyo unavyojijua kwamba unakimbia, mara ghafla unajiona unapaa hewani, unakimbia kwa kasi ambayo hujawahi hata kuifikiria wala kuiona, lazima tu ungebaki umeshangaa. Basi Keri akiwa ameruka umbali mrefu kutoka chini mpaka juu kwenye genge hilo, wakati akikusudia kuruka fungu la matunda tu yaliyomwagwa chini, Nyani Moga naye akashtuka na kumwangalia Keri kwa mshangao, akiwa haamini alichokiona. Keri ikabidi afunge breki juu ya paa hilo na kujitazama, akishangaa imekuwaje kuwaje yeye kuruka chini mpaka juu. Watu chini wakimwangalia mpaka wale waliokuwa wanamkimbiza wakafunga breki kwanza na kumshangaa kwa jinsi alivyoruka mpaka juu bila kutumia nguvu nyingi. Wakatazamana wao kwa wao. Keri akamgeukia Nyani Moga ambaye alimtolea macho tu akimuogopa. Msikilizaji, upande mwingine ndani ya jumba ama kasri la mfalme, gari la farasi linaingia likisindikizwa na askari takribani watano wenye silaha, mapanga na mikuki ya chuma, wakiwa juu ya farasi. Linasimama kwenye ua mkubwa wa jumba ama kasri hilo, na Malkia Lelinda mwenyewe anatoka ndani na kuteremka kwenye ngazi kwenda kumpokea mgeni huyo aliyeingia ndani ya kasri. Askari wanaofungua mlango wa gari hilo la farasi, taratibu anashuka mwanamama wa makamo mtu mzima na mzee kiasi, akiwa amejitanda vazi jeusi na pete nyingi za rangi rangi vidoleni. Karibu sana ndani ya kasri, Malkia Lelinda alimkaribisha akiwa ameambatana na mjakazi na msaidizi wake mkuu pamoja na wajakazi wengine wanne wakiwa na mabakuli makubwa mikononi yenye maji. Asante mtukufu Malkia, nimeshakaribia, alijibu na kunawishwa mikono kwenye bakuli hilo. Kisha akaanza kuyarusharusha maji hewani huku akiongeaongea maneno yasiyoeleweka. Umekuja wakati mwafaka kabisa.
Niambie jambo gani la kwanza ambalo natakiwa kulifanya mtukufu Malkia? Ni kumdhibiti tu Bihatia, yule mchawi wa pangoni. Bila shaka neno lako litatekelezwa, mwanamama huyo mchawi alijibu. Malkia Lelinda akatikisa kichwa huku akitabasamu. Mwanamama Malkia Lelinda aliongozana na mwanamke huyo mchawi mzee, lakini kiumri akiwa mdogo kuliko Bihatia. Wakaongozana taratibu kuingia ndani ya jumba hilo la kifalme. Nachotaka cha kwanza ni hicho nilichokuambia, umdhibiti yule mwanamke mchawi. Sitaki nisikie kelele zake tena, asirejee humu ndani ya kasri. Usijali mtukufu Malkia, mimi ndiye Ndota, mchawi wa wachawi, mwanga wa wanga. Hakuna linaloshindikana kwangu. Hata wewe kuwa mke wa mfalme, yani Malkia, hivi leo. Kumbuka ni mimi kwa uchawi wangu tu ndiye niliyekusababishia ukaolewa na mtukufu mfalme kupitia mama yako. Kumbuka hilo. Nakumbuka shangazi, ni wewe. Basi tuliza akili yako, usiwaze kabisa mtukufu Malkia na binti yangu. Ngoja nifanye jambo hapa, alimwambia wakiwa wanapandisha kwenye baraza kuu la jumba hilo. Wakasimama, mwanamama huyo akaingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa kibanda kilichokuwa na ndege. Ndege aliyefungiwa, mweusi mwenye madoadoa meupe na aliye na mdomo mkali uliochongoka. Akamfungulia kibanda chake na kumweka kwenye kiganja ndege huyo, kisha akamnongoneza maneno ambayo Malkia Lelinda hakuyasikia. Alipomaliza akamrusha juu. Ndege akaruka hewani na kuondoka. Ina maana gani shangazi? Utaelewa tu mtukufu Malkia, twende ndani, alimwambia. Wakaongozana kuelekea ndani ya kasri. Akaonekana na mumewe mfalme. Basi Bihatia akiwa ndani ya pango lake, msikilizaji, alikuwa akitembea tembea akiwa anawaza na kuwazua. Jambo moja tu likimtatiza kichwani, nalo si jingine ila ni kuhusu sanduku la siri ambalo lilitaka kuibiwa na maadui kutoka nchi ya ng'ambo na likaishia kupotea lisijulikane lilikopotelea baada ya jaribio la kutoroshwa na wachawi hao kushindikana. Alishajua kwa sanduku tayari limefunguliwa, lakini kilichomtatiza zaidi ni wapi lilipo sanduku hilo na ni nani aliye nalo, ni mtu mbaya au mzuri, kwa sababu alijua kitu cha siri kilichopo ndani ya sanduku hilo ambalo hakikufunguliwa kwa karne na karne mpaka usiku wa kuamkia leo ambapo kulikuwa na tukio la kupatwa kwa mwezi, ndipo lilipofunguka lenyewe. Kwa mujibu wa vitabu vya kale kinajim, sanduku hilo hufunguka mara moja tu kwa mwezi au jua linapopatwa. Wakati akiwa kwenye kutafakari, akaona kivuli cha ndege wake huyo njiwa akiingia pangoni huku akigeuka na kumtazama taratibu na kumsubiri ndege huyo aliyetua kwenye jiwe moja na kutembea huku akichechemea. Alikuwa akichechemea chechemea akionekana ameumia mguu na manyoya yake yakiwa yamenyonyoka kwenye bawa moja. Akamfuata pale kwenye jiwe na kumshika ndege wake huyo akimweka kiganjani. Nani aliyekufanya hivyo? Alimuuliza, akamkagua kagua na kumpapasa papasa mgongoni kwenye manyoya yake njiwa huyo, akijikunyata kiganjani mwa bibi huyo mlezi wake akiwa amenyong'onyea. Bibi Hatia mchawi na muonaji ama nabii, haraka haraka akatoka mpaka nje ya pango, akatazama tazama kutazama mazingira ya nje, na ndipo aliposikia sauti ya ndege. Akatazama juu ya mti na kumwona ndege mkali mwenye mdomo mrefu mweusi na mwenye madoa meupe akimtazama Bibi Hatia kwa jicho kali. Kisha ndege huyo akaruka na kutokomea pasipojulikana. Oh, nimeelewa sasa. Kumbe nimeshapata mpinzani aliyekuja kunipa taarifa kuwa ameshawasili. Bila shaka hii ni kazi ya kwako Malkia Lelinda, Bihatia aliongea akitingisha kichwa. Kijana Keri alibaki amesimama juu ya paa la mojawapo ya magenge sokoni akijishangaa, akiwa haelewi anarukaje rukaje mpaka juu, na wale waliokuwa chini wanamkimbiza nao wakimshangaa. Wakamkimbilia wakitafuta na wao namna ya kupanda juu ili waendelee kumkimbiza, wakashindwa. Ila mmoja akadandia dandia na kufanikiwa kupanda kwa shida. Keri akaanza kukimbia juu juu kwenye mapaa ya mabanda hayo yalikuwa yamefuatana. Yule jamaa mmoja akamkimbiza kwa juu na wale wengine wakamkimbiza kwa chini. Akafika moja kwa moja mpaka mwisho wa mapaa akikimbia na kutoa macho. Alipoona mbele kuna umbali mrefu kutoka paa moja kwenda jingine na chini kukiwa na barabara inakatiza, Wale jamaa watano walio chini wakafunga breki na kumsubiri, maana asingeweza kuruka kwa umbali huo, lazima angetoa chini ili wamkamate. Keri akatazama nyuma jamaa yule aliyempandia mpaka juu, akiwa bado anamfuata kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Alipofika akaruka tu huku akifumba macho, akijua anawadondokea wale wanaomsubiri chini. Lakini cha ajabu, aliruka kwa umbali mrefu kutoka paa hilo mpaka akivuka barabara juu kwa juu bila kutua chini mpaka kwenye paa jingine. Wale waliokuwa chini wakiwa wamekinga mikono yao kumpokea wakidhani anaanguka, wakashangaa kuona akiwapita juu kwa juu bila kuanguka chini, akiruka kama ndege mpaka upande mwingine. Wakabaki wametoa macho tu. Nyani Moga akafumba macho kwa woga, akihisi ndo wanaanguka kwenda chini, na kushangaa wakiangukia upande mwingine wa barabara juu ya paa, akitua mpaka chini na kufikia magoti. Yule jamaa aliyekuwa akimkimbiza nyuma juu juu akajirusha na yeye akiiga bila kupima umbali na kujikuta akielelea hewani hewani na kuishia kuanguka chini. Wenzake wakamtazama wakikinga mikono yao kutaka kumpokea. Akawaangukia wazima wazima wawili na kuanguka nao chini. Keri akabaki anajishangaa alipotazama nyuma, akishindwa kuelekea amerukaje rukaje kwa umbali kama huo mrefu. Nyani Moga akiwa begani akaruka haraka haraka na kusimama mita kadhaa kutoka alipo Keri. Alimuogopa sana baada ya kuona mambo ya ajabu ajabu kutoka kwa kijana huyo, rafiki na ndugu yake wa muda wote, ambaye anamjua vizuri jinsi alivyomuoga na mpole, hata kupanda mti kwake kazi. Lakini leo anaruka zaidi ya yeye nyani ambaye pamoja na uhodari wake wa kuruka kwenye miti hawezi kuruka umbali mrefu kama huo. Moga, umeona kinachoendelea? Alimuuliza akimfuata. Wo wo wo. Nyani Moga alikataa na kurudi kinyume nyume, akimwogopa kijana huyo rafiki yake, akimshangaa jinsi anavyofanya mambo ya ajabu ajabu. Keri akabaki anajishangaa, akijitazama miguu yake na kuiogopa mwenyewe. Nimekuwaje? Alijiuliza na kutazama chini. Akaanza kutafuta pa kushukia. Akashuka taratibu haraka haraka mpaka chini, na nyani Moga akimfuata nyuma kiuoga uoga, akishindwa kumkaribia kabisa karibu. Msikilizaji, turudi nchi ya ng'ambo sasa. Kwenye utawala mwingine kabisa ndani ya nchi kubwa na yenye nguvu ya ng'ambo, yani nchi hiyo inaitwa ng'ambo. Ndani ya kasri la mfalme, mtawala huyo alikuwa kwenye kiti chake cha enzi akipepewa pepewa na wakina dada wawili warembo waliokuwa uchi wa mnyama kwa vipepeo maalum, wakiwa wamesimama pembeni yake upande wa kulia na wa kushoto. Akaingia mlinzi ama bodyguard wake mkuu akiwa ameongozana na mwanadada mrembo ambaye alikuwa na majeraha, ameunguaungua upande mmoja. Yule mrembo mwenye michoro ama tatuu za nyoka akiwa uchi wa mnyama. Wote wakainama mbele ya mfalme huyo. Mlinzi ama bodyguard mkuu wa mfalme akamwacha mwanadada huyo ajieleze mwenyewe mbele ya mfalme. Mtukufu mfalme, mwanadada huyo mrembo aliongea. Liko wapi sanduku nililowatuma mlete hapa kwenye hii nchi, kwenye kasri yangu? Tuliipata, lakini tumeshindwa kuja nalo kwa sababu. Mmeshindwa kuja nalo? Mfalme huyo aliuliza kwa hasira huku akisimama kwenye kiti chake cha enzi. Ndiyo mtukufu mfalme, samahani. Mwanadada huyo mrembo aliongea huku akiinamisha uso wake chini. Mnashindwaje kulileta sanduku mpaka mwezi umepatwa duniani na sanduku limefunguka? Mmeliacha kwenye ile ardhi sanduku. Ninyi ni wachawi wa namna gani? Eh? Nyinyi ni wachawi na mna nguvu, mmeshindwaje na wale binadamu wa kawaida? Aliongea mfalme huyo kwa hasira na kuomba upanga akapewa, na kumsogelea mwanadada huyo mrembo ambaye anageuka nyoka, akamchoma nao tumboni ukapita mpaka mgongoni, kisha akauchomoa ukiwa na damu. Mwanadada huyo akiwa ametoa macho akajitazama tumboni, damu zikimchuruzika, kisha akaanguka mzima mzima na kupoteza maisha. Mwisho wake ukawa ni hapo. Mfalme wa nchi ya ng'ambo, baada ya kumuua mjumbe wake huyo ambaye alimtuma kwenye nchi ya Romola, alipiga makelele makali ya kutisha.
Watu wote waliosimama mbele yake wakaziba masikio. Alipomaliza kupiga makelele, askari wakaja na kutoa mwili wa mwanadada huyo ambaye aligeuka kuwa nyoka aliyetokea kwenye nchi ya Romola kujaribu kulileta sanduku la siri ambalo alikuwa ametumwa na mtawala wake huyo, na huku mwenzake ambaye ni popo mtu akiwa hajarudi baada ya kuuawa katika juhudi za kulitorosha sanduku hilo dogo la siri ambalo lipo mikononi mwa kijana Keri na limeshafunguka tayari baada ya tukio la kiulimwengu la kupatwa kwa mwezi. Msikilizaji, nchi hii ya ng'ambo kubwa na tajiri imejaa kila aina ya uchawi na ushetani. Mfalme wake aliyekuwa analitafuta sanduku la siri kwa muda mrefu sana bila mafanikio, mara baada ya kusikia habari kuwa sanduku hilo lipo ndani ya nchi ya Romola limefichwa, akatuma wajumbe wake wachawi wakaipeleleze nchi hiyo ili kujua sanduku hilo la kale, yani la zamani sana, enzi na enzi, vizazi na vizazi, karne na karne, wajue liko wapi na walichukue. Na kweli waliifanya kazi hiyo vizuri kabisa, lakini walishindwa kuja nalo kwenye utawala huo. Sanduku la siri linashindwa kuja ndani ya ardhi yangu hii. Mnaufanyia nini huo uchawi mlionao? Si ni heri tu mngekuwa wanadamu wa kawaida, ingejulikana moja kwa moja. Mna nguvu, mna uwezo wa ajabu wa kichawi, lakini mnashindwa kunifanyia kazi ndogo kama hii ya kuniletea sanduku. Basi mna kazi gani hapa washenzi nyie? Aliwauliza huku wote wakiwa wameinamisha vichwa vyao huku wamenyamaza kimya. Nitume mimi hapa mtukufu mfalme. Nitahakikisha naleta sanduku hilo na kukabidhi mkononi. Mwanaume mmoja mkubwa jitu la miraba minne aliongea, akiwa na mikono sita tofauti na wanadamu wa kawaida. Mikono mitatu ikiwa upande wa kushoto na mikono mitatu ikiwa upande wa kulia. Mfalme huyo akamtazama na kutabasamu tu. Limeshafunguliwa, hakuna haja ya sanduku tena, ila kwa sasa nina haja ya kile kilichokuwemo ndani ya sanduku, alimjibu. Basi msikilizaji, turudi nchi ya Romola. Upande wa pili, kijana Keri alipokuwa ameshuka juu ya mapaa ya magenge hayo, watu sokoni wakamzunguka wakimshangaa sana na kuanza kumpigia makofi wakimpongeza, huku wakinong'ona wakiulizana ni kijana wa aina gani huyo ambaye anaweza kupanda na kuruka kwenye mapaa na kwa umbali huo wa kutoka paa moja kwenda jingine. Wale watu waliotumwa wamkimbize na yule mzee muuza mitandio nao wakabaki wanamshangaa wakitazama tukio hilo, wakishindwa kabisa kuamini walichokiona, na hawakuweza kabisa kumfuata tena Keri kwa sababu ya umati mkubwa wa watu waliomzunguka. Nao wakaungana na watu kushangaa. Nyani Moga, mzee wa kutumia fursa vizuri, akachukua kopo dogo na kuanza kupiga ngoma ili watu waburudike, akitafuta kibakuli haraka haraka na kukiweka chini ili watakapoburudika wawachangie hela. Kisha akaanza kupiga ngoma hiyo huku akirukaruka kuwafurahisha watu. Moga, unafanya nini? Keri alimuuliza akimshangaa. Nyani huyo wala hakumjibu kitu. Akamkonyeza akimtaka acheze mziki anaompigia. Keri ingawa hakuwa anajua kucheza mziki, lakini akalazimika tu kufanya hivyo kwa sababu watu walikusanyika kuwatazama na Nyani Moga ameshalianzisha, ikabidi tu amsaidie ili wapate kitu chochote wasishinde njaa. Watu wakaanza kuwapigia makofi tu bila kuwawekea pesa kwenye bakuli. Kitendo kilichomkera Nyani Moga ambaye shida yake kubwa ilikuwa ni hela. Akaona abadilishe aina ya staili ya kuwaburudisha watu. Akachukua mti mmoja mwembamba na mrefu, akaanza kuruka nao sarakasi zake za kinyaninyani. Akaruka, watu wakiendelea kuongezeka huku wakiwapigia makofi na mmoja mmoja akiweka sarafu kwenye bakuli, tena kwa kujivutavuta. Mtu mmoja mkorofi asiyependa watu wajitafutie riziki zao akajichomeka kwa watu na kurusha mti. Na wenye ni mkubwa, tumia mti huu kubinuka na sarakasi, alimdhihaki Keri akimtupia mti huo mrefu kwa kumuita nyani, ambao Keri hakuuona wakati ukija. Akageuka na kuukuta ukishuka kutoka juu ukitaka kumpiga. Akakinga mkono kwa woga ili kuudaka, lakini akashangaa akiudaka kwa mkono mmoja na mti huo ukatulia kwenye kiganja chake cha mkono ukiwa umesimama wima bila hata ya kuanguka. Watu wote wakamshangaa na kuanza kumpigia makofi. Nyani Moga naye akiwa na mti wake mwembamba anahangaika kurukaruka nao. Akasimamisha zoezi lake la kurukaruka kinyaninyani Na mti wake mwembamba na kumtazama Keri, akishangaa namna alivyosimamisha mti huo kiganjani mwake bila hata kuuangusha. Keri naye akatoa macho akiwa haelewi kinachomtokea. Akamgeukia nyani huyo na kuuangalia mti huo, akijishangaa tu akikosa majibu ya kinachoendelea kwenye mwili wake. Hata yule jamaa mkorofi aliyemrushia mti huo mrefu kwa kejeli, naye alibaki ametoa macho kwa namna mti huo ulivyodakwa na kushikwa. Basi msikilizaji, Keri akageuza mkono ili mti huo uanguke, lakini haukuanguka, ukabaki umeganda mkononi mwake bila gundi. Akazidi kuogopa, akibaki ametoa macho. Watu wakazidi kumpigia makofi. Nyani Moga ikabidi akae chini kabisa atazame huyo anayemuona mbele yake, anayefanya mambo ya ajabu ajabu na ya mauzauza, huku akijikuna kichwa, akiwa haamini kabisa kama ni Keri anayemfahamu na aliyeishi naye muda wote. Keri akaurusha mti huo juu juu, ukazunguka zunguka mara kadhaa, kisha akaudaka na kujaribu kuuzungusha kiganjani, ukazunguka kama pangaboi ama feni. Watu wakazidi kumpigia makofi huku wakianza kuweka hela sarafu kwenye bakuli moja, mmoja baada ya mwingine, wakifurahia michezo hiyo anayoionyesha Keri. Nyani Moga akabaki anageuza kichwa akitazama na kuhesabu watu wanaoweka hela kwenye bakuli mmoja baada ya mwingine, mpaka akachoka, akibaki anatikisa tu kichwa, maana idadi ya watu waliokuwa wanaweka sarafu zao kwenye bakuli ilizidi mpaka kibakuli hicho kikajaa sarafu, zingine zikawa zinaanguka chini. Keri akiwa amezidisha sasa, anacheza na mti huo mkubwa na mrefu, akiuzungusha zungusha kama feni ama pangaboi, akiuchomeka ardhini na kuutumia kuruka sarakasi za hatari mpaka watu wakibaki vinywa wazi. Moga alishtuka mara kadhaa akihofia rafiki yake huyo asije akaumia, maana hajawahi kufanya mambo kama hayo kabla. Keri akabinuka sarakasi za hatari na kucheza na mti huo mpaka akamaliza na kuinamisha kichwa akiwashukuru watu kwa kuwatazama muda wote huo, akiwa hajatazama kwenye bakuli kama watu wameweka pesa au la. Watu wakampigia makofi wakiwa wamekusanyika wengi sokoni, wakimpongeza na kumnongoneza, wakimshangaa kijana huyo kwa mambo ya ajabu aliyoyafanya, mpaka wale waliokuwa wanamkimbiza wakabaki wametoa macho, na Keri mwenyewe akijishangaa tu akiwa hajielewi kama ni yeye au ni mtu mwingine aliyefanya michezo hiyo ya ajabu tena ya hatari, akibaki anajiangalia miguu na mikono yake. Alipogeuka kutazama pembeni, akakutana na bakuli lililojaa sarafu nyingi sana, mpaka nyingine zimeanguka chini. Nyani Moga akiwa amekaa pembeni mwa bakuli hilo analilinda ili hela zao zisije zikaibiwa. Watu wakaanza kutawanyika huku kukiwa na minong'ono wakimsifia Keri ambaye alimfuata Nyani Moga taratibu, na nyani huyo akaliacha bakuli hilo la hela na kukimbilia pembeni akizidi kumwogopa Keri, maana siye yule aliyemzoea siku zote. Moga, Moga, we Moga, mbona nikimbia? Wo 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 wo. Alitikisa kichwa chake akimaanisha hataki kusogelewa. Ni mimi. Hata mimi mwenyewe sijielewi nimekuwaje. Pesa zote za kwetu hizi? Aliuliza. Nyani Moga akatikisa kichwa kumuitikia. Keri akatoa macho na kuzikusanya zilizoanguka chini, akazijaza kwenye mifuko yake, na Nyani Moga akalibeba bakuli lililobaki na sarafu hizo. Wakaanza kuondoka taratibu wakichekelea. Nyani Moga hakutaka kupanda begani kwa Keri, alizidi kumwogopa zaidi kwa sababu njaa ilikuwa ikimuuma na pesa wakiwa wamezipata kwa njia ambayo hawakuitegemea. Ikabidi waingie kwenye mgahawa mmoja, wakakaa na kuagiza chakula kizuri, wakaanza kula. Nyani Moga muda wote alikuwa akimtazama Keri kwa wasiwasi. Keri akatazama pembeni na kumuona mwanadada mhudumu wa mgahawa huo akiwa amekaa kwenye kiti, akamkonyeza na kumpungia mkono. Keri alipokonyezwa na mwanadada huyo akabaki ametoa macho akihisi dunia yote imekuwa yake sasa. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii nzuri kabisa ya Sanduku la Siri. Mwendelezo wake utaupata hapa hapa Simulizi Mix. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0677 062012.